Yes, ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii leo ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 6 mwaka 2026. Karibu tena tufahamishane kile ambacho kimejiri kunako viwanja vya michezo vya hapa nyumbani. Na leo bwana, kulikuwa kuna mahojiano kati ya mchezaji Feisal Salum Fei Toto na moja kati ya kituo cha redio lakini pia television asubuhi ya leo, na mengi alizungumza mengi sana. Sasa kuliona hilo tukaona sio vibaya tukushirikishe na wewe ambaye umekuwa pia ukitufuatilia. Huenda ikawa uliyakosa yale ambayo aliweza kuyazungumza, ila kupitia Talent TV basi tunakusogezea moja kwa moja. Kubwa zaidi tu ni kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Hebu twende tutazame ama tuzisikie zile nukuu za Feisal Salum akihojiwa leo asubuhi. Ya kwanza anasema, nimenyanyaswa sana nikiwa Yanga, nimeambiwa nauza mechi na viongozi. Anasema nimekaa na Hersi na makamu wake masaa 6, nikamwambia yanayonisibu dhidi yake, akaniomba radhi, akasema tusameheane. Nikamwambia nimekusamehe, lakini nataka kuondoka. Akasema sisi bado tunakuhitaji. Nakwambia mimi siwezi tena kuendelea na Yanga, naomba niondoke. Akasisitiza nibaki, nikamwambia basi wanipe siku 3 niongee na familia yangu. Baadaye anasema nukuu nyingine anasema, mkataba huu nilio nao wakati na saini, mama aliniambia ni saini mkataba wa miaka 2, lakini Hersi akaniongezea ikawa 3 bila mimi kujua. Feisal anasema mkataba ulioandikwa Kiingereza na mimi Kiingereza sijui, na nilikuwa peke yangu, wao walikuwa Simon, Hersi, Arafat na mdhamini. Anasema mama yangu ni mpenzi mkubwa sana wa Yanga na yeye ndiye aliyenipambania wakati Yanga mambo yakiwa mabaya, alikuwa ananipa pesa yake mwenyewe. Nimekula ugali na sukari wakati Yanga ikiwa na hali mbaya, sio sasa hivi. Wanamtukana na kumnyanyasa na kunyanyasa pepo yangu. Mama yangu ndiyo pepo yangu mimi, halafu anafananishwa na andazi kweli. Lakini Feisal anasema nawapenda sana mashabiki wa Yanga na najua wananipenda pia. Hawajui niliyopitia, wanaambiwa uongo, wanamtukana mama yangu na mimi mwenyewe. Feisal anamalizia kusema simkimbii Hersi, nimkimbie ili iweje? Kwani mimi nimeua? Nimekaa naye yeye na makamu wake masaa 6. Hayo ni maneno ambayo amezungumza Feisal Fei Toto leo hii ya tarehe 1 mwezi wa 6 wakati kufanya mahojiano na moja kati ya kituo cha television lakini pia radio. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Pia asante wewe ambaye umetenga muda wako na kusikiliza na kutazama pia hiki ambacho tumekuandalia japo kwa dakika chache tu kuhusiana na yale ambayo yamejiri leo kwenye mahojiano ya mchezaji Feisal Salum Fei Toto, na amezungumza mengi na pia umeyasikia. Langu jina Ali Swaleh, ukiniita Ali Mshana pia utakuwa hujakosea. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa updating zetu nyingine. Hii ni Talent TV. Bye bye.